Shukrani zangu kwa wote walioshiriki, kwa maana tulianza na timu 16, tukaja robo fainali, tukaja nusu fainali, hatimaye mshindi wa tatu, na leo hii tumekipiga fainali. Baada ya kuzungumza hayo, nitoe shukrani zangu kwa wale wote wote walioshiriki ligi hii ya Shabani Cup. Lakini pia nitoe shukrani zangu kwa mashabiki wote waliokuja kutusupport kwa maana ya kutuchangia angalau chochote, lakini pia kuangalia burudani, kwa sababu tunajua michezo ni burudani, michezo inajenga afya zetu, lakini pia michezo ni ajira. Kuna watu wamepata ajira kwa kupitia Shabani Cup. Sasa kwa haya machache, kama mratibu mkuu wa Shabani Cup, nazungumza kwa niaba ya Shabani Cup, tunashukuru na tuendelee kuonesha ushirikiano wa aina hii kwa mashindano yote yatakayoendelea katika kata yetu.
Upendo huu naupenda sana. Nizamu hii naomba iendelee. Michezo ni burudani na mpira kanuni, vijana wangu huwa unadunda. Kwa hiyo nafurahi sana vijana wangu kutoka kijiji cha Tururu, kutoka timu 16 mmeiwakilisha halmashauri ya Sumbawanga DC. Hongereni sana. Ni mchezo mzito sana, kutoka ni timu 16 mnakuwa wa pili. Mimi nafurahi sana.
Pa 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 pa. Wao vijana wangu, michezo! Naamini ninayo furaha kubwa, ninayo furaha kubwa na ya pekee, na katika yote nitumie fursa hii kama mwakilishi ngazi ya kata, naitwa Mateo Mikael Chikoti, lakini pia kwa nafasi ya pili ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Momba. Momba oye! Momba Shumata! Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana waratibu wa mchezo huu wa ligi ambayo imedumu takribani ya miezi isiyopungua miwili. Nawapongezeni sana mlichobuni ndugu Mwambosa kama mratibu, lakini pia na huyu Shabani Cup kijana wangu mkazi Harari, mfurukutwa, lakini mpenda michezo, ameonyesha vyema na nadhani ameendelea kutuasa na wengine kama viongozi tuone namna ya kuendelea kushiriki kwa wakati mwingine. Tumpigie makofi. Lakini pia nipongeze timu zote ambazo zilishiriki katika mashindano haya, ambazo timu hizi zimetoka katika kata mbalimbali tatu. Kata ya kwanza ikiwa kama kata kiongozi Mkulwe na vijiji vyake, lakini kata ya pili kama kata jirani, kata mama, kata ya Chirurumo, lakini pia kata ya tatu, kata ya Kaoze katika halmashauri ya Sumbawanga DC. Sisi kama Momba tumejipanga kuendelea kutangaza mchezo mwingine tena. Huu ni mwanzo wa mchezo, lakini ni mwisho wa mchezo wenu wa leo wa Shabani Cup, lakini tumekusudia kutangaza mchezo mwingine wa kiwilaya ambao unatangazwa na ngazi ya wilaya. Lakini sasa kabla ya mchezo huo wa ngazi ya wilaya, leo rasmi, kabla ya kuwapa zawadi zenu, natangaza upya kwa sababu nataka nisuke timu imara ambayo naipeleka wilayani ili nikawapige na nyie huko Sumbawanga. Kwa hiyo kuanzia mwezi huu tarehe 15 ya mwezi huu natangaza ligi ya namna hii. Wowote, timu zozote zenye utiari tutaweka utaratibu hata kama zikiwa 100, na nitaendelea kuzidisha nusu ya malipo katika malipo yaliyopangwa ya wakati huu. Hii Ndio ya diwani, uihesabu kama inafika 50, alafu kisha tukabidhi nyingine. Kwa washindi watatu zilipangwa kama ifuatavyo. Zawadi za washindi watatu, na naomba nitumie nafasi hii kumtangaza mshindi namba 3 wa timu ya Mbuyuni kata ya Chirurumo apite hapa ili aweze kupokea shilingi taslim. Shabani Kapo aliandaa shilingi 100,000, lakini na mimi kama mwakilishi wa kata nimeongeza shilingi 50,000, kwa hiyo atapokea 150,000. Hii ndio ya diwani, uihesabu kama inafika 50, alafu kisha tukabidhi nyingine. Kwa hizi nyingine shilingi 100,000 ili uweze kuhesabu uhakiki kama ziko sawa. Mshindi namba 2 ni Sangana ya kutoka Tululu, Sumbawanga DC. Hii hapa kama mwakilishi nimeendelea kuitoa 50 kama ilivyo, uihakikishe, alafu kisha tukukabidhi nyingine 50 ili wewe umekamilishiwa shilingi 200,000. Michezo nimtangaze mshindi wa kwanza kabisa ambaye ndiye mwakilishi na mwenyeji wa kata ya Mkulwe na anaitwa ni Mkulwe Star, timu ya Chama cha Mapinduzi. Nakupa shilingi 50,000 za awali za mwakilishi wenu, shilingi 50,000 jumlisha iwe sawa na shilingi 350,000 kama mshindi namba 1. Hongereni sana vijana wangu na Mungu awabariki. Mchezo ni ajira, lakini pia mchezo unaweza ukaendelea kukutoa hapo ulipo na ukaenda mbele. Nimepata faraja kubwa, nimeendelea kuridhishwa na namna ambavyo mchezo huu umeendeshwa. Tuliwasaidia kimali, lakini pia tumeendelea kuwa walinzi muda wote, na sasa si muda mrefu kama nilivyotangaza, kuanzia tarehe 15 timu zote viongozi wao wanatakiwa kufika ofisi ya kata ili tuweze kuendelea kuweka mpango na kuendeleza mchezo huu. Baada ya maneno haya nasema nimefunga ligi. Asanteni sana, niwatakie amani.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.